Piga na simu ingine, anashika nasikia ni mimi, anakata. Na
Hata ukitumia ya mtu mwingine anachukua tu akisikia ni wewe anakata.
anakata.
We? Hello my beautiful people and good evening. Welcome to my YouTube channel at Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa, and guys, as you can see me guys, niko hapa kwa ajili ya msichana wetu mmoja ambaye anajulikana kama Brenda. Msichana wetu mwenye niko hapa juu ya Brenda guys. Na Brenda alikuwa amenipigia simu akaniambia anataka to meet, and mimi nikaona it's a good thing since ameamua to meet. Juu mimi sikuwa nataka hii kitu iendelee, but sasa kama anataka pesa zake zirudishwe, we have to do this guys. So Brenda kuja hapa. Niko na Brenda hapa. Uko aje?
Niko sawa.
Aha. Naendelea aje?
Niko poa, labda wewe.
Na maisha iko aje? Venye ulitoka majuu, sasa hivi maisha inakupeleka aje?
Hii maisha ni ngumu. Si rahisi hivyo, so unajua?
Kuna difference gani umeona venye umekaa majuu hizo siku zote na venye umerudi? What is the difference?
Okay. Venye nilitoka sikuacha venye sai kuko. Like nikitoka maisha at least ilikuwa much easier, si kama sahi. Sahi maisha ni ngumu sana. Sasa
Hizi maisha ni ngumu juu hata pesa zote kama umepeleka kwa mwanaume umerudi tu bure. Nothing. You have nothing at all right now.
Sina pesa nayo.
Na mzazi wako, wazazi wako wamekuchukuliaje maybe?
Yote. Like sioni kama wako na haja na mimi sana. Unajua nimerudi.
Unaishi wapi kwanza? Juu umeniambia tupatane hapa. Kune?
Naishi tu pale.
Oh, hapa. Kwa hii nyumba hii hapa.
Hey, hili.
Oh. Ni sawa. Director unaiona vizuri. So nikuulize, wanakuchukuliaje, wanakufukuza? Uko na mama na baba ama ni mmoja?
Niko na mama.
Uko na mama peke yake. So wanakuchukuliaje juu nasikia mamako ni mgonjwa, anakuchukuliaje? Mabradha zako wawili, since you are the only lady kwa nyumba yenu.
Like hawanitreat poa vile, lakini sasa hawezi nifukuza juu mimi ni wao. So unajua hata kama nilifanya mistake hawezi nifukuza juu hata mimi naelewa nilifanya mistake.
Mna manage aje kuishi nyumba ya single room na ni nyumba ya mabati pamoja nyinyi wote?
Tumezoea like juu tumelelewa huko kutoka kitambo, sasa kutoka tuko ya young.
Lakini unajua sasa hizi umejua umekuwa mkubwa, wewe ulikuwa mwanamke, wewe ni bibi ya mtu.
Though ni ngumu, ni ngumu sana. Si eti ni kujitakia, like ni ngumu kabisa.
Kuna chakula enough maybe ama?
Hata food si enough vile.
So umeamua aje, utaenda utatafuta kazi yoyote hapo ufanye ama utazunguka utafuta hizi pesa zako?
Mi sifanyi kazi kwa sahi. Natafuta huyo mwanaume mwenye nilikuwa natumia do, nirudishe pesa yangu ndio nione kitu yenye nitafanya sasa next.
Ah. Sasa umeniita hapa, hebu niambie. Unataka tufanye nini? Ni nini unataka tufanye? Juu mimi nimefika, mimi ndio huyu hapa.
Mimi nimekuita unisaidie kutafuta huyu mwanaume juu nimempigia simu aniambie penye anaishi, asemi. Actually sijui penye anaishi kabisa.
Anakukatia simu ama at least mnaongea?
Sasa yeye ananikatia simu tangu niharibu ile harusi sasa. So unajua venye tulileta furugu huko. So sasa yeye hataki kusikia maneno yangu, nikimpigia nakata, sometimes anakosa kuchukua.
But we did a very nice thing because unajua kama harusi ingeendelea mambo ingeharibika.
Sana sana.
Hata ungekuwa na chance ya kwenda kuomba pesa zako vizuri.
Juu wameoana watakuwa na already search. Hata ukisema eti ulikuwa huko unajua watakupata.
Na sasa ukishtuka upata hata wako na watoto utafanya nini?
Mimi bora nipe pesa yangu na mtoi wangu.
So umutaki.
Hata mtoi wangu unajua bado sijampata.
Hujapata mtoto bado.
Bado sijampata.
Na ukimuuliza wakati ulisema achukue simu zako.
Achukui.
Hii mambo imekuwa ngumu guys. Brenda anataka mali yake na mwanaume wake bwana yake hachukui simu, hapokei simu. Sasa it's like ni kitu tunatafuta hata sisi wenyewe hatujui iko wapi. Uko na namba ya huyo bwana yako, si ndio? Sasa mimi chenye tutafanya, we are going to call your man, tusikie anatuambia aje. Kama atakubali kukuja it's okay, well and good. Juu unajua pia wewe hukufanya vizuri Brenda, si unajua huku unasaidia familia yako. Na niliwaambia anybody mwenye ana watch hii video, familia yako kwenye umetoka, remember that family. Mwanaume mjazaliwa na yeye, especially ukiwa unaishi mbali. Katali, unafanya kazi mingi, unaosha choo, unafanya hivi, unalea, unapika, but by the end of the day unapewa pesa zako na unafanya nini? Unapewa mwanaume wako. Unaweza ambia watu nini sasa Brenda?
Like mimi chenye nasema tu, ladies wenye wako Qatar, Saudia, msitegemee hao wanaume, msitrust hao wanaume sana. Hao bedhe watawaangusha mbaya sana. Ona sasa venye kimeniramba hapa.
Miaka 4 yote.
Imagine nimekuwa nikifanya zero work.
But nayo ujue pesa yako lazima watarudisha. Ukiona Rizy P hapa, ukiona Rizy P hapa, know that everything, kila kitu yako utarudishiwa na kila kitu itakuwa sawa.
Lazima tunayo. Hope so.
Nipe namba yako director. Namba yake uko nayo, si ndio?
Namba yake niko nayo.
Nipe. Director, nipe hiyo simu tupige. Wa, ni kubaya. Ni kubaya, lakini lazima, hii ndio kazi yetu. Sasa tutafanyaje? Tumewaonya nyinyi wote mwacha kufanya hizi vitu zote mnafanya, acheni kuleta pesa zenu mnapeana. Hamtaki kusikia. The next thing chenye next time. Next time sitaki kuona, nataka mtu akikuja akiniambia, Rizy P nataka unisanitizie. Nataka mtu akuje kuniambia Rizy P nataka unisanitizie mtu wangu, lakini sikuwahi mpea anything. Director, simu yako imezima hata before nipige. We, simu yenye si yangu nashinda kuizoea. Okay, weka namba basi hapa. Okay. So guys, you are going to call Regan. You are going to call Tom tusikie kama anasemaje.
Hello.
Hello.
Yes.
Mambo Tom.
Kwa salama?
Aha.
Yeah.
Unaongea na Rizy P.
Yeah.
Rizy P ni mwenye ile siku mwenye alikuwa kwa harusi yenu.
Unajua uliharibu.
Si kuharibu, si ati niliharibu bro.
Ah.
Mimi nilikuwa nafanya tu kazi yangu and then ikaenda venye kulienda.
Unajua nililipa pesa mingi kufanya hiyo harusi.
Aha.
Eh.
Bro, cheki nikwambie.
Yeah.
I'm very sorry kwa harusi yako venye iliharibika.
Yeah.
Na niko hapa kukuomba msamaha. Ndio maana nimekupigia simu, nimekuja kukuomba msamaha na nataka to meet.
Tumeet kufanya nini?
Si sasa ndio nikwambie pole kwa everything yenye ili happen.
Haina shida. Nitakutana na wewe.
Nikuulize.
Naam.
Sasa bibi harusi alienda wapi? Uko na yeye bado?
Hapana.
Alienda wapi?
Nenda kwao.
Alienda kwao?
Naam.
Kwa nini?
Ah, uliharibu harusi.
Kwani niliharibu aje bro? Mimi sikuwa najua, imagine.
Nilikuwa napanga maisha na yeye.
Fanya aje?
Ah.
Juu mimi nimeamua kuja kuomba msamaha na everything, nione kama hiyo mambo inaisha.
Yeah.
Unaweza kama hapa Mukuru, hapa karibu na Reri. Hapa kwenye imekatikia hapa mwisho.
Haina shida. Ah, patie dakika kidogo nifike hapo.
Okay, sawa.
Tuliharibu harusi.
Anasema mimi nimeharibu harusi. Unajua nimemwambia akuje nimuombe msamaha, hajajua kama niko na wewe. Ndani akikuja sitaki madrama, sawa?
Sawa.
Nyinyi muongeleshane tu vizuri, umuulize pesa zako, akikataa kukupea pesa ndio tuchukue mkondo ingine. So unajua sisi hatushindangwi na kitu yoyote. Yeah. Sitaki kabisa mwanze kupigana ama kitu yoyote i happen.
Ni sawa, ndio maana tudi nilikuita juu unajua.
Si nilikwambia time ya harusi msiende kupigana mkapigana.
Nimeona tu nimekuwa nikiona kazi yako imekuwa sawa. Sasa tutapigana. Hope atakuwa akienda smooth, si pia mimi nitakuwa smooth.
Uko sure? He, brother yako ndiye alikuwa mnoma huko. Unajua brother yako ndiye alianzisha akachukua keki anapiga watu.
Unajua brother yangu alikuwa amejam. After all amesikia nimekuwa nikimtumia do yote, alafu anashtukia eti huyo boy anafanya harusi. Alikuwa amejam vibaya sana, huyo naye alikuwa amejam sana. Hata sasa hivi sasa acha tu tuombe asikuwe mrafu sana.
Huyo mwanaume.
Brother yangu. Jua hataki kumuona.
Oh, anakuja.
Atakuja pia, si atakuwa kwa nyumba.
Ako hapa kwa nyumba. Oh, so nikitaka kumuona naweza muona.
Utaweza muona ya.
Oh. Sawa. We.
So mamaka amejua harusi imeharibika na kila kitu imefanyika hivyo na mambo ime
Na ni mkoro wangu. Eh, amejua.
Kila kitu. Akasema aje?
Like yeah, sitaki kusema anything, like hataki kunyonyesha feelings zake. So unaona amenijamia bado. Hataki kuni
Bado ni mgonjwa venye ulisema.
Si sana sahi like.
Nataka tukitoka hapa niende nimsalimie, umenikubalia ama aje? Nimpelekea hata kasoda kama chungwa.
Hiyo nayo nitamuuliza kwanza, nitamconsult.
Okay, sawa. So guys, acha tutulie hapa kidogo, itabidi ni cut kidogo. Tu confirm kwanza tuconfirm tuone huyu jamaa kama akifika ndio tuanze, juu tukikaa hapa sasa tuanze kusimama hivi itaendelea kuhesabu manini mingi, ma minutes mingi tukingoja, si ndio? Najua bwanako kutoka Embakasi mpaka huku si ni mbali. Tutampea like 15 minutes ndio afike. So guys, keep tuned. Nataka nijue what you think about next. Hebu niambie chenye unaona ni nini tunafaa kufanya sisi huyu mwanaume anakuja hapa sasa hivi. Nini tunafaa kufanya before hata afike, tujue. Ndio tujue nini venye tunafaa kuhandle hii mambo. Unajua si kitu rahisi. It's a serious thing. Kama unaona harusi imeharibiwa, bibi wa pili wa kwanza ndio huyo, wa pili ndio huyo. Sasa kila kitu imesambaratika, mtoto wake hajapata bado. Yaani vitu hazieleweki. 2 point something imeenda. Sasa tujui kama ndiye amefanyia harusi, ndio amepangia harusi yote. Wakikuwa wakaenda wakalipa mahari, vitu za harusi venye si mnajua ni expert watu wa kumatch hizo vitu zote, manguo, hizo vitu zote, magown kununua. So maybe pesa zako zote zimeenda hapo.
Atauza shamba.
Sisi wacha tungoje. Maybe ako na pesa zake amekutengea kando, manake mtu akiamua kuacha mtu si anamrudishia kila kitu yake, ndio mambo inakuwa sawa.
Eh.
Yeah. So thank you for always watching this video and let me know what you think about this video and continue subscribing to Rizy P channel. I'm making sure kila kitu, kila mtu anapata haki yake, si ndio? Yeah. So director, tukati kidogo tumungoje.